Kuna nukuu moja ya mtu maarufu sana, aliwahi kusema courage is in shorter supply than genius. Yaani ukifananisha idadi ya watu wenye akili na watu majasiri, inaonekana kwamba watu majasiri ni wachache sana. Kuna idea nyingi za biashara, mawazo mengi sana ya kibiashara yamefia kwenye diary za watu na kwenye madaftari na kwenye makaratasi ambayo hayajapata nafasi ya kuona mwanga wa jua, yani hayajawahi kufanyiwa kazi. Kwa nini? Kwa sababu ya uoga, uoga wa kuchukua hatua. Mara nyingi watu utakuta kwenye masuala ya kuchukua hatua wanakuwa na uoga wa kushindwa, uoga wa kufeli, wanaogopa hasara, wanaogopa kuchekwa watu wengine, na vitu vinavyofanania na hivyo. Kwa hiyo unakuta baadaye mtu lile wazo limebaki tu kwenye makaratasi, analiwaza, anaongea, lakini mwisho wa siku hakuna hatua aliyochukua. Na mara nyingi kuna kitu kinaitwa wanasema the law of diminishing intent, yaani kwamba unaweza ukawa na wazo pale unapolipokea linakuwa la moto sana, lakini baadaye, baada ya muda ule moto au ile vibe ya kulifanyia kazi linashuka. Kadri unavyochelewa kulichukua hatua, linazidi kupoteza ile nguvu ya ushawishi ndani yako. Kwa hiyo mara nyingi sana unakuta watu wanashindwa sio kwa sababu hawana akili au hawajui nini cha kufanya, no, ila ule uoga, kukosa ujasiri. Ndio maana huyu mtu mmoja mwenye hekima akasema courage is in shorter supply than genius.